Ya mbali. Kwa hivyo usafiri wa wakati huo Sayyidina Ibrahim ulikuwa ni wa wanyama tu, wanaotoka Baghdadi, wanaotoka wapi, wanaotoka kila eneo ambalo kwa wakati ule kulikuwa kuna watu, na hata zama zilizofuata baada ya hapo, kabla ya teknoloji hiyo mpya ya usafiri, watu walikuwa na safiri kwa wanyama. Ni juzi tu dunia mabadiliko ya nini, ndio usafiri umebadilika. Yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum, ili watu hawa waje wayashuhudie manfaa yao. Ina maana ya kwamba ibada hii ina manafia, manfaa ya thawabu, manfaa ya kukutana na watu wengine, manfaa ya kushauriana, manfaa makubwa, manafia. Liyashhadu manafia lahum, ili waje watu washuhudie manfaa yao. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku yanayojulikana. Na masiku haya ni yale masiku ya kuchinja kule Mina, kwa sababu watachinja kwa bismillahi Allahu akbar. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, juu ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku ambao ni wanyama. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, mkiwachinja wale wanyama nyinyi wenyewe mahujaji kuleni na mlisheni albais alfaqir, mwenye hali mbaya, mwenye haja, walisheni mafakiri na wenye shida. Fakulu minha wa at'imu albais alfaqir. Thumma liyaqdu tafathahum, kama tunavyozungumza haji katika mizunguko yake hii, kwenda Arafa, kwenda Mina, kwenda wapi, anachafuka na hivi hivi, nywele zake zinatimka. Sasa liyaqdu tafathahum, mwenyewe nywele, waliyufu nudhurahum, kama waliweka nadhiri watekeleze, lakini waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waizunguke nyumba kongwe, yani waende wakaizunguke al-Kaaba. Kwa hivyo ndugu zangu mahujaji watarajiwa, ibada hii ni ibada tukufu, ni ibada yenye malengo mapana na malengo madhubuti ambayo yanakufanya umshukuru Mwenyezi Mungu kukuwezesha kwenda katika nyumba hii. Hii ndio safari ya kwenda katika dunia hii, ndio safari ya kwanza ya kusafiri mtu. Mtu ambaye hajasafiri kwenda duniani anataka kusafiri kwanza, basi afikirie kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwanza. Ukifanya safari hiyo, sasa unaweza kwenda sehemu nyingine. Uislamu haukatai. Tekeleza. Hii ni nguzo, na halafu ni nguzo yenye mambo mengi ambayo hayapatikani katika Uislamu wako ila kwa safari hii, kwa safari ya kwenda Maka. Na katika safari hii inagawanyika sehemu mbili. Kuna Maka na Madina kama tunavyosoma katika tarikhi ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuishi Maka ulipoanza Uislamu, na baada ya kuzidi uadui wa wasioupenda Uislamu na wasiompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihamia Madina. Pia kuna haja ya kwenda kuona pale alipo mji alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji alioishi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una wewe muumini wake. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man hajja al-baita wa lam yazurni faqad jafani, mwenye kuja al-Kaaba kisha asinizuru mimi, huyo amenichukia, hana mahaba na mimi. Kuna watu wanakwenda Maka anaishia pale, hayo si ziara tu, yani ana symbolize kabisa ile ziara, anaifanya kama kwa sababu si nguzo, basi anaiona kama imani ndogo sana hii, ni imani hafifu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man hajja albaita wa lam yazurni faqad jafani, mwenye kuihuju hiji al-Kaaba kisha asinizuru mimi, huyo hana mapenzi na mimi. Yani umekwenda mji ule ule alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabitali ushafanya hija al-Kaaba, unajua kuna Madina ambako Mtume aliishi na ndiko hasa Qur'ani nyingi ilishuka pale, mafunzo mengi ya dini yalishuka pale, na yeye mwenyewe akafarikia pale, na kaburi lake liko pale, na msikiti wake upo. Kisha moyo wako uone raha, yani uone ni sawa sawa tu, baada ya hija urudi ulikotoka. Kweli.
Mtu mwenye dini, mwenye akida, roho yake haimpi na wala hakubali. Hakubali umwambia haja basi sasa hija imekwisha, tunarudi. Atakwambia sijenda Madina mimi. Mtu mwenye imani na akida yake, sijakwenda kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siendi nyumbani. Kuna watu humu wana symbolize ziara, kuna watu wengine wanafundisha hii kwamba ile ni ziara, ili wewe uone kwamba kana kwamba ni jambo halina uzito wote, lakini si sahihi. Lakini alhamdulillah, utaratibu wa jamarat lilhaji wal umra, kwa bahati nzuri safari zetu zinaanzia Madina. Tunaanzia Madina katika muda wa kutosha kabisa. Unakwenda Madina ukiwa fresh, manake hija inachokesha. Yani hija ina matendo mengi yanamfanya haji achoke. Sasa baada ya hija kumwambia tunakwenda Madina, ile nia ile raghba ya kwenda Madina, anataka kwenda Madina lakini anakuwa yuko taabani. Baada ya haji anataka mtu arudi nyumbani. Huu ndio majaribio tunayoyaelewa sisi. Baada ya hija mtu raha yake anataka afunge mzigo wake, anarudi nyumbani kuja kupumzika. Kumwambia kuna safari nyingine ni taklifu. Na inshallah taala nanyi mtaona haya ninayozungumza, kwamba baada ya haji na Arafa, Muzdalifa, Mina na kadhalika na hivi na hivi, mtu baada ya pale anataka akishamaliza asafiri arudi nyumbani aje apumzike, maana anakuwa amechoka. Lakini ikiwa tayari anatoka hapa kwenda Madina, anakuwa fresh, anakuwa na ile hali yake ya nyumbani, nguvu yake, hajashughulishwa na jambo, anafanya ziara nzuri, anaswali katika msikiti wa Mtume sallam, anamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anazuru sehemu nyingine katika hali nzuri ya kawaida tu, bado hajachoka wala nini. Kwa hivyo jamarat utaratibu wake ni safari inaanzia Madina. Baada ya Madina safari inapangwa ya kwenda Maka. Huko ndo kwenye hija sasa, huko hija inafanywa na hivi, baada ya kuisha hija safari za kurudi zinapangwa, nyinyi mnarudi katika hali iliyo nzuri. Kwa hivyo nifanye summary ya maneno haya. Tumeanza na falsafatul haji, maana leo hatukutaka kuzungumza utekelezaji wa hija, nguzo zake, nia yake, yanayobatilisha hija, yanayoharibu hija, mtu lazima ajishinde. Sio siku yake leo. Leo ni kuingiza ile kwa nini kuna hija, umuhimu wake, fadhaili za hija. Ndio tumeona leo mahujaji angalau tukuonyeshe hii safari yako uione ni safari muhimu, uipende hii safari, uraghibike. Kama ulikuwa unataraddadi mguu ndani mguu nje, sasa mguu uwe ndani kabisa. Ndio lengo la leo, kuzitengeza akili, kutengeza mawazo juu ya safari hii, ili maandalizi yazidi kufanyika, na darasa zitakazofuata itakuwa sasa tunachambua ile hija, kunuia kwake, tunanuia wapi, hatua kwa hatua. Hata hivyo tukiwa Madina, darasa zetu zinaendelea pale tutakapokaa. Jambo la leo la kesho tunalisoma leo. Jambo la kufanyika kesho tunakutana na mahujaji mahala, tunawaeleza kesho kuna kadha kadha kadha, mtu anajua kesho kuna nini. Tunakwenda hivyo hata tukiwa hija vile vile. Jambo la kesho tunalisoma leo, watu wanaambiwa leo kesho kuna kadha kadha, hatua kwa hatua, siku kwa siku, mpaka mtu anarudi kafanya ibada yake kwa ukamilifu na bila ya matatizo. Kwa hivyo nawatakieni hija yenye mafanikio na yenye kheri ndani yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hukulipata vizuri au kuna mahala unataka kupata ufafanuzi au una swali lolote. Tumeeleza kwamba hapa tuna bahari. Una swali lolote kuhusu dini yako, ingawa tuko kwenye mambo ya hija, lakini Sheikh amesema nguzo mbili zimekutana, pia tuna na Ramadhani. Kwa hiyo ni fursa nzuri sasa ya kupata maswali kama yapo, ili tuweze kukazia somo letu la leo. Hivyo basi Tunatoa fursa kwenu, aliye na swali au aliye na mchango wowote aweze kuwasilisha. Tukiona kimya tutajua kwamba hakuna maswali, lakini naamini kwa vyovyote vile maswali yatakuwepo na shekhe yuko tayari kujibu maswali. Tuanze bismillah kwa mwenye swali. Kina mama, kama huwezi kusema, una daftari yako, unaweza kuangalia huko mwisho wa daftari, andika swali lako, tutapita na tutalichukua.
Kabla ya sasa ulikuwa na mali iliyofikia kiwango cha kutoa zaka, hukuitolea. Maana inaweza kuwa ulikuwa na mali lakini sio nisabu. Sio nisabu, yani haijafikia kiwango cha kutoa. Na leo hii katika shilingi ya Tanzania nisabu ya kwanza ni 2,750,000. 2,750,000. Zikizungukiwa na mwaka hizi ndio unatoa mbili na nusu yake. Sasa pengine huko nyuma wewe hukuwa na 2,750,000 zilizozungukiwa na mwaka, kwa hivyo hukuwa na wajibu wa kutoa zaka. Tumefahamu vizuri bwana. Na pengine uwezo wa hija umeupata haujazungukiwa na mwaka. Tumefahamu vizuri? Pengine ni jambo limetokea hapa kwa njia moja au nyingine, umepata uwezo wa kuhiji. Hatutasema utoe zaka kwa sababu pesa ya zaka ni lazima izungukiwe na mwaka. Kwa hivyo kama hukuwa hivyo, maana yake hukuwa na wajibu wa kutoa zaka. Maana ni lazima uwe na nisabu, uwe na kiwango cha zaka kilichozungukwa na mwaka, uwe na milioni 2, mfahamu, 750,000. Hizi zimekaa benki, zimekaa, au ulikuwa unafanya biashara, umefanya mahesabu ikawa ilifikia pesa hizi, kwa hiyo utatoa zaka. Hili ni deni. Na zaka ya 2,750,000, mbili na nusu yake yalla yalla itafikia 80,000. Unafahamu vizuri bwana. Mbili na nusu yake ni 80,000 tu au chini kidogo ya hapo. Deni lako dogo sana, kama ni mwaka mmoja au hata kama miaka miwili. Kama wewe unaandaa hija sasa hivi, unatazama tu miaka mingapi kutoa, kama ulikuwa na nisabu. Kama hukuwa, maana yake wewe huwajibiki kutoa zaka. Naam.
Naam.
Masjid na ile Al-Kaaba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikusudia hapa huu msikiti kwa sababu uko pamoja na hii Al-Kaaba. Kwa hivyo itikafu inafanyika msikitini, si ndani ya ile Al-Kaaba yenyewe, si ndani ya ile Al-Kaaba. Muradi ni kwamba ni ule msikiti ambao Masjidul Haram ambao uko pamoja na Al-Kaaba, uko umezungukwa au umeizunguka Al-Kaaba, ndiyo itikafu inafanyika ndani ya msikiti, si ndani ya Al-Kaaba yenyewe. Al-Kaaba imefungwa. Al-Kaaba ni nyumba ipo na watu wanaswali nje ya Al-Kaaba, hawaswali ndani ya Al-Kaaba yenyewe. Kwa hivyo itikafu inafanywa msikitini, msikiti ambao umeizunguka Al-Kaaba. Hii ndio maana.
Naam, Sheikh, kuna swali hapa.
Naam.
Yeye anasema anaitwa Bi Kibibi Khalfan.
Naam.
Anasema nilimsikia shekhe mmoja anasema alienda hija. Huko kuna mahali ukiomba unapata ulichoomba. Je, ni kweli? Na kama kweli, umma wote wanapata fursa hiyo?
Vizuri. Huyo shekhe alifanya mubalagha, alitia chumvi, kwa maana nikisema mubalagha. Mwenyezi Mungu hawezi kuwataabisha viumbe wake katika ibada hii yenye kukusanya watu wengi, aweke mahali pamoja tu ukiomba hapo. Ukiwa ndani ya tawafu, ukiwa ndani ya kuizunguka nyumba ya Mwenyezi Mungu, omba utakalo, utapata. Wala hakuna mahali maalumu ukiomba hapo ndio unapata, si sahihi. Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Ukiwa ndani ya Masjidil Haram, ukiwa katika tawafu unaizunguka, uko katika tufu zako, Fanya dua, omba chochote unachokitaka katika ili tawafu, utapewa. Na watu wote wanaomba pale, hakuna sehemu maalumu baada ya tawafu kuna mahala mtu anakwenda kujificha hapo akiomba na anapewa. Ingilikuwa dhiki kubwa sana. Hii hija yenyewe hii ni mahali pa kukubaliwa. Huu mzunguko wa ibada hii yenyewe hii inamfanya mtu, kama ibada inamfanya mtu afutiwe madhambi yake yote. Kwa hivyo hakikisha kwamba kila unapokuwa katika ndani ya ibada hii, omba majambo yako, utapewa. Na wote wanaofanya hivyo wanapewa. Kwa hivyo si sahihi kwamba kuna mahali Sheikh alifanya mubalagha ambao haukufaa.
Naam.
Dokta anauliza pale kama mtu hakutekeleza nguzo ya pili ambayo ni swala, anaweza kufanya nguzo ya tano ya mwisho wakati haswali na hivi, lakini anakwenda mtu hata hii nguzo ya pili yenyewe tutamuuliza kwamba hatekelezi kwa nini. Tunaanza kumuuliza tu kwamba kwa nini wewe huswali, wewe ni Muislamu. Tukigundua ya kwamba anakataa nini, anakataa ule unguzo wa swala, huyu anakuwa katoka katika Uislamu. Kwa hiyo huyu hana haki ya kwenda kuhiji. Lakini ikiwa ni asi, kwa maana ya kwamba anakubali swala ni wajibu, mazingira yake tu hivi na hivi, mambo vizuri. Imani, maana tunasema tu tunalinda ile imani yake, kwamba ile imani hajamkufuru Mwenyezi Mungu, bado ni muumini. Mfahamu vizuri, midamu ni muumini, akihiji ibada yake itakubalika. Sawa sawa na hii saumu hii, kuna watu wanafunga wala hawaswali, saumu yao inakubalika midamu hawajamkufuru Mwenyezi Mungu, hawajatoka katika dini. Lakini kama mtu haswali na anasema swala si chochote lolote, basi asifanye ibada nyingine baada ya hapo, asifanye nguzo nyingine, kwa sababu kishatoka katika Uislamu. Dr. Nadhani unielewa. Ile imani iliyobaki moyoni mwake ndiyo inosababisha zikubaliwe ya amali nyingine, mida bado anamwamini Mwenyezi Mungu, hajatoka katika imani. Ndio maana ibada nyingine zinapokelewa kwa ule msingi wa imani. Lakini atakapokataa nguzo yoyote katika hizi kwamba haina lolote wala si nguzo, basi pale anasimama kabisa, hatakiwi kufanya lolote, kishajitoa yeye, hayumo katika imani. Kwa hivyo hayo ndio majibu kwamba mfano mzuri huu tunazungumza sasa hivi, Ramadhani hii sasa hivi kuna watu wengi kabisa hawaswali, lakini kutuambia wamefunga. Hasa wanafungaje? Naam, midamu hawaja kufuru, hawajatoka katika imani. Sisi tunapaswa tuwalee, tuwaeleze umuhimu wa swala. Lazima swala ni kitu muhimu na hivi na hivi, tengeza moyo wako, umtii Mwenyezi Mungu ili ibada zote ziende sambamba. Lakini hatumwambii usifunge bwana, midamu uswali huna saumu. Hapana, midamu hajakufuru, hajakataa, hajatoka katika imani, hatumkatalii kufanya jambo jingine. Allahu a'lam.
Madina kuna ujira, lakini anayesali msikiti wa Maka kuna ujira mkubwa zaidi.
Naam. Naam.
Je, pana hikma yoyote ya kufanya hapa pana ujira huu na ule ukawa mkubwa zaidi kuliko huu?
Hii ina determine nini misikiti yenyewe ilivyo. Maanake msikiti wa Madina ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni msikiti mtukufu, maanake mwenyewe Sayyidina Muhammad kaishi pale, kazikwa pale. Lakini kule kuna nyumba ya Mwenyezi Mungu. Fahamu? Makka Masjid al-Haram ina nyumba, ina Ilkaba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ameitaja mwenyewe ndani ya Qur'an, aya zote zimeitaja. Kwa hivyo swala moja katika msikiti wa Makka ni kwa 100,000, 100,000 thawabu zake. Lakini huku inakuwa ni kwa nadhani kwa alfu.
Kwa alfa.
Kwa alfu. Swala moja Madina ni kwa thawabu 1,000, lakini Madina swala moja ni kwa laki.
Maka.
Ni kwa 100,000 thawabu. Kwa sababu inatofautiana misikiti hii miwili. Taban ule ni msikiti una nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo fadhila zake zinakuwa nyingi zaidi. Na yote kheri tu, wala hamna tatizo lolote, yote kheri. Naam. Jambo la msingi mama zangu, wewe unaacha nchi yako, unatumia masrufi yako kwa ajili ya ibada. Unapokuwa pale Madina, jambo la msingi Ukishakuwa umekaa ile nyumba ushaielewa, na ramani ya kutoka nyumbani kwenda msikitini ushaijua, mshaifahamu. La msingi muda mwingi muwe msikitini ili kupata fadhaili hizi. Msikiti wa Mtume una fadhaili nyingi sana, una kheri nyingi sana, kwa sababu ndio jambo lilokuleta wewe, umesafiri kwa ajili hiyo. Sasa usipoteze fursa, ile fursa ipo, itumie. Utapata fadhila nyingi na utapata kheri nyingi ukiwa katika msikiti wa Mtume sallam. Hili jambo tunasisitiza mahujaji, kwa sababu wakati tunaona watu wengine anabaki pale nyumbani katika kambi waliofikia watu, akisali swala moja basi akirudi anapumzika, haendi tena msikitini. Yani ni hasara kwa ujumla. Kiasi ukichoka sawa, pumzika, lakini ukiona nashati unayo, pata hamu ya kwenda msikitini mara kwa mara ili uweze kupata fadhila hizi, kwa sababu hii ni mara unakwenda, hujui kama utapata fursa nyingine, na kuna watu wanataka fursa hii hawana, wewe umeipata. Na hii ni kwa wote, kwa kina baba na kina mama pia. Pia kuna kina baba wengine wako hivyo pia. Ukimuuliza, mimi nilikwenda jana, leo sikwenda bwana. Wewe upo hapa kwa ajili gani sasa? Upo hapa Madina kwa lipi? Kama si kwa ajili ya kuswali katika msikiti wa Sayyidina Muhammad, kama si kwa ajili ya ziara mara kwa mara upate fursa ya kwenda kumsalimia Mtume nini? Mara kwa mara ukiwa msikitini pale pata fursa ya nini? Ile mara ya kwanza ndio ya kwanza, lakini ukipata fursa kwenda kumsalimia mara moja na mara kwa mara upata fursa, nenda kamsalimie. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, ni jambo kubwa. Wallahu a'lam, ni kitu kama kitu cha kutoa fikra kiasi na.